Karibu tena kwenye channel yetu pendwa ya RAJABSYNIC. Kama mara yako ya kwanza kutazama video hii kwenye channel yetu pendwa ya RAJABSYNIC, ni kuombe usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mada yetu ya leo YouTube, anayefanya YouTube Tanzania na anayefanya YouTube nje ya Tanzania, yani nchi za mbali, yani ukitoa hata Afrika, nchi za mbali, utofauti upo wapi? Kwa hiyo leo tutaenda kuchambua kinaga ubaga YouTube inavyofanya kazi ndani ya Tanzania na YouTube inavyofanya kazi nje ya nchi, kimapato, kichangamoto na fursa zilizopo katika YouTube. Umeona? Naweza kusema katika video yenye viewers labda 100,000 kwa Tanzania unaweza kulipa takriban kiasi fulani, labda naweza kusema 100,000, labda unaweza kulipwa shilingi convert pale, manake kila viewers 1000 unalipwa dola 0.5. Utapiga mahesabu kwenye 100,000 utapata shilingi ngapi, si ndio? So tuendelee na mada yetu ya leo. Leo tunachokifanya tunafanya comparison muhimu. Comparison ni nini? Unahusisha vitu viwili. Sisi hapa tunachokihusisha hapa ni mtu anayefanya YouTube Tanzania na mwingine anayefanya YouTube nje ya Tanzania. Kimapato, changamoto na fursa. Je, anapata mapato gani anayefanya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wanapata mapato gani? Na fursa zipi wanazozipata baina ya kote sehemu zote mbili, anayefanya nje ya nchi na ndani ya nchi, na changamoto ambazo wanazipata. Umeona? Usitoke kwenye video hii, tuweke mambo sawa hapo, twende tutachambue kimoja kimoja. Somo letu leo tunafanya comparison kama tulivyosema. Kwanza tuzungumze katika mapato. Tukifanya hii comparison tuzungumze katika mapato. Umeona ukweli ni nini? Ukweli ni huu. Advertise wa nchi zilizoendelea, nchi zilizoendelea naweza kusema Marekani, Japani, China, Uingereza. Nchi hizo advertiser wao wanalipa pesa nyingi. Umeona? Pesa nyingi. Hii ni tofauti na advertiser wa huku kwetu huku Afrika, Tanzania. Advertiser wetu wanalipa kiasi kidogo. Hiyo ndio sababu hata mapato pia unayoyapata ni madogo, huwezi kufananisha na mtu wa nchi zilizoendelea. Sisi ni nchi zinazoendelea. Huo tofauti. Umeona? Lakini unaweza kusema ndio maana viewers kutoka Marekani, Canada, UK hulipa zaidi. Kwa hiyo hata wewe kwenye YouTube channel yako kama unafanya YouTube channel yako kama inapata viewers kutoka Marekani, Canada, United Kingdom, malipo ni tofauti kabisa na mtu anayepata viewers kutoka Tanzania. Malipo hawezi kufanana hata kidogo. Kwa sababu gani? Kule nilivyotoka kusema hapo juu hapo nyuma, advertiser wa kule wanalipa pesa nyingi. Hiyo ndio sababu wewe utapata pesa nyingi endapo utapata viewers kutoka huko. Lakini viewers kutoka Afrika wanalipwa kiasi kidogo au cha chini au cha wastani, ni katika Kiswahili kizuri. Unalipwa pesa ya wastani tofauti na kupata viewers wa nje. Lakini haimaanishi YouTube ya Tanzania haifai, no, haimaanishi. Twende kwenye upande wa changamoto. Changamoto kwa upande wa changamoto Tanzania, ukiwa kama YouTuber Tanzania na nje ya nchi, yani inamaanisha Tanzania na Afrika kwa ujumla, compare na nchi zile zilizoendelea. Changamoto sasa kwa nchi za Kiafrika, Tanzania si part ya Afrika, CPM yake ni ndogo, umeona. Kwa hiyo ukipata viewers wengi wa Tanzania, automatic CPM yako itakuwa ndogo, umeona. Lakini advertiser wake wamekuwa wachache, afu wa ndani wachache, umeona. Siwezi kuwataja wote, lakini ni hivyo. Lugha ya Kiswahili advertiser yake ni wachache. So unajua Kiswahili kinazungumzwa Tanzania, naweza kusema East Africa, sio lugha ya kimataifa. Sio lugha ya kimataifa unaweza ikasikika sehemu zote duniani. Lugha ambazo zinaweza kufika sehemu nyingi kubwa ukitumia content za Kiingereza, na unavyojua Kiingereza ndio lugha kubwa inayotuunganisha duniani. Ukitumia lugha ya Kifaransa pia inatumika zaidi, lakini pia ukitumia Kiarabu sio mbaya. Kiarabu kinatumika sehemu kubwa, lakini pia ukitumia Kichina kinakuja sasa hivi pia kinatumika sehemu kubwa. So Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa Afrika zaidi na inatumiwa sana na Afrika. So moja kwa moja advertiser wake wanaotumia lugha ya Kiswahili wanalipa pesa ndogo, ambao ni advertiser wao wa ndani, si wa nje. Umeelewa? Lakini sasa fursa zake ni kubwa. Fursa zake ni kubwa. Ushindani mdogo. Umeona?
Huku kwetu katika nchi zinazoendelea hizi Tanzania, Afrika, ushindani bado mdogo. Huwezi ukacompare na ushindani ambao upo kwa wenzetu. Ushindani ni mdogo. Kwa hiyo hata wewe unayo nafasi ya kuja kuwa creator mkubwa na ukauza product yako, umeona, na ikaenda, ndio. Lakini pia content za Kiswahili, nani, audience inaongezeka haraka. Fursa yake. Kama utaanza maudhui vizuri, upo serious, basi audience utapata wa kutosha na kwa haraka. Lakini content za Kiswahili zinahitajika sana. Sasa hivi Tanzania, Kenya, Uganda, umeona tumekuwa tukiona mtandaoni ni moja ya nchi ambazo nchi zenye watu wengi ambao wapo active kwenye hizi platform za social platform hizi. So Kiswahili bado kinahitajika sana kwa sababu watumiaji wa simu wapo, wanaohitaji content za Kiswahili wapo. Hauna sababu wewe kusema labda Kiswahili no, unaweza ukaanza. Lakini pia changanya local na global content. Ukiwa unafanya content, jaribu kutumia local. Local ni Kiswahili hizi kama nazotengeneza, lakini jaribu unagusia gusia na zile global content ambayo itakusaidia kuboost CPM yako. Mwisho wa siku mapato yako yale yanakuwa yanajiboost. Yanakujiboost maisha ni nini? Kama ulikuwa unapata labda katika viewers 1000, unapata dola, amini unapata dola 0.5, upate dola 2, dola 3, dola 5, sio mbaya kutokana utaongeza na viewers kutoka nje ya Afrika, Tanzania kwa ujumla. Brand za ndani zinaanza kuingia. Umeona fursa iliyopo? Brand, wewe ukishatengeneza YouTube channel yako automatic ile ni brand yako, sawa? Brand yako. Lakini pia zipo brand nyingine ambazo hazihusiani na YouTube, lakini utahitajika kufanya kazi na wewe, kampuni ya kubeti labda, kampuni ya simu. Umeona makampuni yapo mengi yanahitaji watu brand ambassador. So unaweza ukachukua fursa hiyo ukawa brand ambassador ukajipatia pesa. Leo tuna ma creator wengi ambao ni maambassador makampuni mbalimbali na maisha yao tunayaona. So haina sababu wewe ya kukufanya kuendelea kutulia au kusubiri labda upate nini ili uanze. So ni hivyo, inabidi uanze. Umeona mkakati bora, mikakati gani ambayo unatakiwa uifanye sasa ili kuimarisha ukuaji wako? Tengeneza content za Kiswahili zenye quality. So kama unahitaji kuanza YouTube, mimi nakushauri tengeneza content kali, yani zenye quality ya kutosha, sauti inasikika, unaonekana vizuri. Umeona? Hiyo itakufanya uongeze engagement, umeona, kwenye platform zako, mwisho wa siku zije kukulipa. Unanielewa? So lakini kitu kingine ninachoenda kukwambia, kuna lenga audience wa nje wanaoelewa Kiswahili. Ushanielewa? Yani ina maana gani katika content zako ukiwa unatengeneza? Yani Kiswahili Kiingereza changanya changanya, ndio maana hiki kitu. Lenga audience wa nje wanaoelewa Kiswahili. So unaweza ukatumia Kiswahili lakini target yako ni nchi kimataifa, lakini huku unachanganya na Kiingereza ili kuingiza wapya. Umeona? Kingine, changanya local na global content. Umeona? Mifano ambayo unaweza kukushauri, unaweza ukaanzisha na nili channel ya tutorials za tech, umeona? Lakini ukaanzisha gaming, YouTube gaming, lakini pia elimu, masuala ya kielimu, unaweza ukawa na ujuzi wa kitu fulani, unaweza ukaanzisha ukatoa elimu mtandaoni. How to content, umeona? Pia kumbuka YouTube inalipa mahali watazamaji alipo. Umeona? Si ulipo wewe, hapana. Haina maana gani? Yaani ila utaipata wewe itategemea na mtu yule audience anaangalia video yako, yeye anatokea wapi. Nimeshazungumza hapo juu. Ninachokifanya naongezea. Funzo kubwa katika video hii ni nini? YouTube Tanzania ni mwanzo mzuri, lakini fikra zako ziwe dunia nzima. Kwa hiyo wewe ukiwa unaanza YouTube, anza na soko la ndani kwanza. Uweze ukaanza papa papa kwa tukia soko la nje, piko utafeli. Anza soko la ndani. Soko la ndani likikukubali, unaanza kufunguka taratibu na kwenda nje. Ndio hivyo ma YouTuber wakubwa wanaofanya kina Mr Beast walianza hivyo, lakini hadi sasa hivi wameteka soko kidunia. Kwenye video ijayo tutaangalia muda gani unahitaji kuanza kuona matokeo ya YouTube. Kama upo Tanzania na una ndoto ya YouTube yako, YouTube yako iweze kufika pakubwa, ifike mbali, basi ni kuomba usubscribe, ku like, comment na kushare. Na kama unaangalia video hii kupitia platform nyingine, basi usisahau kunifollow. Lakini pia unaweza kutembelea website yetu www.rajabsynic.online. Lakini pia kuna maswali hapa ambayo utatakiwa kuyajibu kwenye comment ni ya kupendezwa. Umeona wewe unalenga audience wa nchi gani? Au audience wa ndani ama wa nje? Umeona? Lakini pia swali jingine nitakiwa nauliza hapo, unadhani content ya Kiswahili ni ina future gani? Umeona? Swali jingine ambapo nasema ni changamoto ipi unayoamini unayoiona kubwa duniani? Yaani wewe changamoto ipi unayoiona kubwa zaidi hapa ambayo inakushinda wewe kwanza nini YouTube channel? Achia comment yako hapo chini, nitakujibu katika video inayofuata. Jina langu ni RAJABSYNIC.